Wa Tanzania, Mheshimiwa Doris Gwajima, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu, Kazi na Wenye Ulemavu, Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Dr. Festo John Dugange, Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mheshimiwa Dr. Binilith Mahenge, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, makatibu wakuu wa wizara za kisekta, wawakilishi wa kazi wa Shirika la Kusaidia Watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF, mwakilishi wa Shirika la Afya Duniani WHO, mwakilishi wa mashirika ya kimataifa, mkurugenzi mtendaji wa Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, mkurugenzi mkuu wa Taasisi za Chakula na Lishe, watendaji wa serikali, wawakilishi wa asisi zisizo za kiserikali, vijana wa kike na wa kiume, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa leo tukiwa na amani na utulivu katika nchi yetu. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini kumsaidia kazi katika wizara hii kuwa naibu waziri wa maendeleo, jinsia, wazee na watoto, nikiwa kama mama sitamwangusha, kazi inaendelea. Napenda kuchukua fursa hii kukushukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya uzinduzi wa ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe nchini mwaka 2021-2022 mpaka mwaka 2024-2025. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kukujulisha rasmi kwamba leo tarehe 17 Aprili 2021 utazindua ajenda ya kitaifa ya kuwekeza katika afya na maendeleo kwa vijana balehe nchini ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuharakisha utatuzi wa changamoto mbalimbali zinazohusu vijana balehe katika nyanja za afya, lishe, elimu na ujuzi, maendeleo kwa ujumla, ili waweze kushiriki vyema katika kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maandalizi ya ajenda yalianza mwaka 2018 kwa kuunda kikosi kazi cha taifa kwa ajili ya kuratibu mchakato na kutoa ushauri wa kitaalamu kuhusu masuala muhimu ya kuzingatia kwenye ajenda hii. Kikosi kazi hiki kiliundwa kwa kuhusisha wataalamu kutoka wizara na idara za kisekta, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wa maendeleo. Katika kuhakikisha kuwa mapendekezo ya wadau kuhusu ajenda yanazingatiwa, serikali ilikusanya maoni kutoka kwa wadau ngazi za serikali kuu, mamlaka za serikali za mitaa na jamii, ambapo makundi na viongozi wa serikali, watumishi wa umma, vijana wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi na sekondari, viongozi wa dini, viongozi wa jamii, wazazi, wanachuo kutoka vyuo mbalimbali vya elimu ya kati walifikiwa na kutumia vyombo vya habari, mikutano, mahojiano, midahalo iliyoandaliwa katika mikoa mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuanzia ajenda hii inategemewa kutekeleza katika mikoa 13 ya Tanzania bara na baadaye utaratibu utaandaliwa ili uweze kutekelezwa katika mikoa mingine iliyobaki nchini. Vigezo vilivyotumika kuchukua mikoa hii ni pamoja na viashiria visivyoridhisha vya hali ya vijana balehe katika maeneo ya VVU, ukimwi, lishe, Afya, ujuzi na mimba za utotoni katika mikoa ya Geita, Katavi, Kigoma, Lindi, Mara, Mbeya, Mwanza, Rukwa, Shinyanga, Simiyu, Songwe, Tanga na Tabora. Baada ya kusema hayo machache, napenda kukushukuru tena Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wengine mliopata fursa ya kushiriki katika uzinduzi huu. Karibuni sana. Asante.